Wanayanga, hakuna mtu yoyote klabuni, sio nyinyi washabiki wetu, sio wanachama, sio viongozi, sio wadhamini, sio wachezaji, wala sio benchi la ufundi ambao umeridhika na sare mfululizo za Suluhu au sare pacha kwenye michezo mitatu iliyopita. Lakini nini unaweza kufanya? Ushatoka sare katika michezo mitatu. La kwanza ni kujiuliza, wapi tumepata hizi sare? Kwa nini? Kama tuliteleza, tuliteleza eneo gani? Ndiyo kazi ambayo viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wanaitafakari na wanaamini kwamba watapata majawabu sahihi kabla ya mechi inayokuja dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 15 Mei mwaka huu. Najua wako baadhi yenu mnaona kama wachezaji hawatimizi majukumu yao. Nimeona baadhi ya lawama nyingi katika magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao, ukisoma wachezaji hawajitumi, wachezaji wanapoteza sana nafasi za magoli. Ndugu zangu, mpira ni mchezo wa ajabu sana na unahitaji uwe na moyo thabiti kuushabikia. Haipo na hatujawahi kucheza mechi ambayo ball possession imefika 84-16 katika ligi kuu ya msimu huu. Haipo. Yaani ukenda katika statistics, mechi ya jana ndiyo mechi ambayo Yanga imecheza vizuri zaidi katika umiliki wa mpira. Shot on target ni 9. Achana off target. Tumepata kona kadhaa. Wenzetu wameshindwa kupiga hata shot on target moja katika dakika 90. Tumetengeneza nafasi nyingi sana kupitia kwa midfielders wetu, washambuliaji wetu. Kwa bahati mbaya, kama ilivyo desturi ya mchezo huu, kunakuwa na kitu kinaitwa bahati. Walikosa nafasi ikiwemo penalty. Huo ndo mchezo na ndo ukatili wa mchezo huu wa soka. Angepiga Juma Shabani alafu ikitokea bahati mbaya angekosa, mngesema kwa nini asipewe Mayele aongezewe magoli? Tusiwe na dhana hizo.